Naitwa Adalia Michael Mshami, ninaishi Makanya, nina umri wa miaka 58, nafanya kazi ya ujasiriamali, ni mkulima. Kilimo kinasaidia kwenye kusomesha watoto, kwenye chakula, lakini kutokana na ukame hatupati mazao ya kutosha. Na Makanya tunategemea maji, mvua inyeshe huko juu, maji yashuke, tunyweshe mashamba yetu, lakini kutokana na changamoto za korongo ndio zinazotufanya hatupati maji ya kutosha kwenye kumwagilia. Inaniathiri kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kuni lazima tu uende ukatafute mbali, maji saa zingine maji yanatoka, wakati mwingine maji hayatoki, mpaka uende ukatafute. Sasa hivi kwa kweli hali ya ukame imekuwa ni kubwa mno kuliko nyuma nilivyokuja. Nyuma tulikuwa tunapata mazao ya kutosha na mvua zilikuwa zinanyesha kwa wakati, lakini sasa hivi mvua hazinyeshi kwa wakati. Kama sasa hivi ni mwezi wa 12 huu mvua bado, lakini wakati ule mvua zinaanza mwezi wa 10. Sasa hivi mvua mpaka sasa hivi mwezi wa 12 hamna mvua. Tungepata wafadhili tukajengewa bwawa hapo juu, lile bwawa maji yakija yale ya mvua, yale maji yakikingwa tunaweza kunywesha labda kwa muda mrefu zaidi, mwaka mzima tunaweza kunywesha, kwa sababu maji mengi yanaharibika hapo korongoni hapo. Sasa hapo maji yangekingwa, labda kilimo hicho tungelima kwa mwaka mzima kwa kunyweshea, kwa kutumia mifereji, hata ng'ombe zingepata majani na hata sisi wenyewe kwa kweli tungejikwamua kiuchumi.